Sasa pamoja na maendeleo haya ambayo serikali tunataka tuendelee kuleta fedha, ujenzi uendelee, Wanamoshi mnatukatisha tamaa. Sisi tunaleta fedha, tunampa mkandarasi ajenge, lakini hapa kumeibuka tabia mbaya sana ya kuondoka na vifaa, lugha nyingine ya kuiba vifaa. Tumekamata hapa nondo tani 5 zimeibiwa kutoka site. Nondo tani 5 zingeweza kufunika huku juu, tukamaliza kumwaga zege, tukaendelea na jengo juu. Lakini nondo tani 5 sio mpango wa kudokoa, ni mpango maalum ulioandaliwa na watu wanaohujumu mradi wetu, na sio rahisi mwananchi wa Lindi atoke kuja kuchukua nondo humu ndani. Maanake ni nyinyi wenyewe wana Moshi ndio mnakuja mnaiba nondo humu ndani. Aibu, aibu! Lakini mnaikatisha tamaa serikali. Rais ameridhia kutenga fedha kwa ajili ya kujenga majengo yatakayoleta msisimko wa maendeleo kwenye halmashauri zetu, ili wananchi wapate huduma nzuri, ili halmashauri zipate fedha kupitia kodi na makusanyo mengine. Sasa wanamoshi wenyewe na ujumbe. Sasa mradi huu kwa ukubwa ambao unao na ambavyo tumeanza na hatua tuliyofikia, ukiachwa hapa sisi shimo, nyinyi wenyewe mtalifanyia nini shimo hili? Wanamoshi tunatakiwa kuweka utaratibu, manispaa iongoze kuweka utaratibu wa ulinzi wa bidhaa zetu tunazozileta hapa. Ni jambo linalokatisha tamaa kama serikali inaamua kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo, nyie mnaondoka na mawe, mnaondoka na nondo, mtakuja kuiba na mbao, na nina uhakika mbao nyingine zimeibiwa, na nina uhakika hata saruji pia mmeiba, baki mpaka nondo tani 5 na nondo tani 5 hazitoki hapo mpaka kuwe na winchi ya kupakia. Maana mlikuja na winchi, mnasubiri mtu ametega, watu chukua chukua, hakuna watu, mpaka zinaanza kutoweka. Baki sio nondo moja moja kwamba anachomoa moja anaipeleka. Nondo tani 5 ni mzigo mkubwa. Jambo hili serikali imesononeka sana.
Na tumekamata hizi nondo, ziko polisi tani 5 zote, na tunafanya walinzi waliokuwepo zamu, mheshimiwa, hawa walinzi walikuwa wametoroka, isipokuwa kampuni ambayo iko hapa. Na mimi nilikuwa nawashauri badilisha hii kampuni, weka kampuni nyingine, kwa sababu hii kampuni imeshavunja mkataba na imeshajihusisha na wizi, itakwamisha huu mradi, na ndio ushauri wangu ulikuwa hivyo mheshimiwa.
Watafutwe wale walinzi wa zamu, kamata wote. Hawa walinzi kama wametoroka, kampuni na wajua imeingia mkataba, kwenye mikataba kunakuwa na anwani ya mwajiriwa, kamata na yeye pia mpaka atuletee wale watu wake. Ndio, hatuwezi kulea lea wizi unakaa hapa, si fedha inaingia hapa serikali kwa ajili ya wananchi, na ni fedha yao ya kodi, wanategemea serikali watuzie fedha ya kodi, halafu mtu anaiba rahisi rahisi tu, haiwezekani. Huyo jirani na hao walinzi lazima walikuwa kitu kimoja. Kama kweli alikuwa kwenye lindo, haziwezi kupakiwa nondo tani 5 pale yule kwenye lindo hasisikie. Na kama akusikia manake alilala, hafai kwa mlinzi, na yeye anakamatwa vile kwa sababu zote, na yeye anahusika kukamatwa. Na hiyo kampuni iondolewe mara moja, itafute kampuni nyingine aminifu, wakae hapo walinde mali zetu. Bado tuna mabilioni ya fedha tutaka kuingia hapa na kununua bidhaa mbalimbali ili tuingie. Wakati mwingine nawasema hawa watumishi, kumbe sio wenyewe, kumbe ni watu tu wameweka utaratibu wao. Kwa hiyo viongozi wa serikali hapa lazima wawe serious na huu mradi. Hii ni fedha nyingi. Haiwezekani.